Samahani. Dada samahani. Mambo. Nakusalimia dada. Kwema?
Wewe, kwani lazima kuongea na mimi? Eh? Hiyo salamu yako inanisaidia nini mimi?
Sasa
Yaani bado ufanye mambo yako unaanza kunisalimia, unanisalimia nini?
Sasa hapa nifanye mambo gani wakati natakiwa nikusalimie ili nikuelezee ninachotaka kukusimamishia. Sasa wewe umesimama alafu hutaki kuongea na mimi, maana yake nini?
Sijisikii kuongea, yani naona kama vile nikiongea na mtu kama naona kama vile mdomo unawaka moto yani. Sijisikii kabisa kuongea na watu kama nyinyi.
Ah. Haya, samahani lakini sikuwa na nia mbaya, nilikuwa tu nataka nikusalimie lakini
Usinisogelee. Ongea hapo.
Haya dada yangu, basi mimi nashukuru. Nashukuru dada.
Unajua umenipotezea muda wangu kiasi gani hapo? Alafu sikia nikwambie. Unaniona mimi? Sipendi mazoea na wakaka kama nyinyi. Tena huu mtaa huu. Sipendi kabisa tu, yaani ukinikuta sehemu nyingine yoyote, usije ukanisimamisha na usije ukaniongelesha. Hata kunisalimia usinisalimie. Wewe umetoka pita. Nenda na mambo yako. Hata nikidondoka usiniokote. Sipendi kabisa mazoea na wakaka mitaani mimi. Sijui unanielewa?
Sawa.
Eh.
Mimi bwana sikuwa na nia mbaya kiukweli, lakini nilikuwa tu ndani kusalimia kwa sababu wewe ni dada umependeza, ndani nikasema basi nimsalimie huyu dada jamani.
Ndio nishakwambia usinisalimie, mimi sitaki salamu yako. Hainisaidii chochote. Wala hainipi hela, wala hainipi chochote.
Basi sawa, naomba unisamehe sasa.
Oh, blaza.
Vipi Jo?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Eh, bwana njia noma.
Eh.
Njia hii.
Eh.
Ah, watu wanapigana mapanga huku juu huku.
Sokoni pale?
Eh, hapo mbele mbele hapo watu wanapigana mapanga vibaya mno.
Mimi nilijua watu boda boda wale.
Eh.
Kulikuwa kuna issue fulani hivi ya kuhusu demu. Ushaona walikuwa wanagombania mwanamke. Sasa wale yani mwanzo wao ulivyoanza ilikuwa masiala.
Ah. Eh. Eh.
Mimi najua mbona tukio lilivyokuwepo. Ila sasa nikahisi kwamba kuna mlo fulani hivi mtu mzima aliingilia kati pale, nikajua watalisolve. Sasa unavyoona kuja kunisimulia hapa.
Eh.
Basi nakumbuka yale yale.
Ah. Ah.
Mimi nilijua watu wazima mwagane damu wale.
Yaani umeona hapo kumechafuka, wauni wapo kibao, yaani wauni mawe tu, mawe tu.
Mm.
Eh, mimi nimekimbia huku, yaani sidhani kama hivi huku sirudi tena huku.
Ah, kama hadi wewe umekimbia basi huo mtiti sio yani huo mtiti unaonekana ni hatari.
Ah, ya. Eh.
Kwa sababu unajua wale madogo walivyokuwa
Unataka nisikilize basi.
Sosi yao kubwa wale ilikuwa demu. Sawa? Eh? Sasa yule demu wa masela, lakini kuna mchizi mmoja ana wewe dada. Umesikia?
Anakujua.
Achana naye.
Eh?
Umesikia?
Anakuita wewe.
Yule demu ndio kasababisha maafa yote haya wauni wagombane.
Eh.
Kwa sababu wewe.
Lakini nisikilize kwanza.
Ah, msikilize, anaweza kaa na shida huyu.
Ah, Umesikia?
Msikilize kwanza basi.
Sikia basi nilikuwa nikusimulie na wewe.
Eh.
Wewe unaaminia vyula, unaaminia vyula nini sasa mtu kama wewe unamsikiliza nini?
Sio anaweza kaa kwa msaada anataka.
Achana naye huyu boya tu. Umesikia? Yaani yule demu alikuwa anatoka na mchizi.
Lakini mngenisikiliza kidogo.
Sasa yule mchizi yule mchizi alikuwa anatamba naye yule demu bila kujua kwamba yule demu kumbe wa masela, akawa anatamba kijiweni.
Eh.
Ndio maana jana situation ilivyokuwa inaendelea, wale madogo akawa wamemind wameenda kunywa vidabo kiki, ninavyokuambia sio mchezo.
Ah.
Huwa amekula sana visungura.
Lakini yule mkaka mimi sikuwa naongea na wewe pale mwanzoni nisikilize.
Wewe, wewe dada, dada.
Eh, msikilize yangu anaweza kaa.
Umesikia?
Nini?
Umesikia Joka?
Nisikilize basi.
Acha kusikiza watu wa kijinga wewe.
Ah, huyu anaweza kaa na shida na wewe.
Wewe unamsikiliza mimi au unamsikiliza huyu tu?
Ah, mimi nakusikiliza wewe kwa sababu huko ulipotoka huko noma huko juu.
Sasa ndo mwache aende na safari zake. Wewe si ulinikuta naye pale mimi?
Eh,
Kwa nini nimeondoka nimemwacha? Chula tu. Umesikia?
wewe mjui huyu.
Ah, mzaka simjui. Umeona bwana? Kwa hiyo nikajua tu wale wauni watakapoenda sehemu wanaoelekea ni mbaya. Yaani mbaya kabisa. Na lazima watu waone damu ninavyokuambia. Na hii njia haipitiki.
Eh, njia hii noma hii. Huko wauni tu amejaa mawe, mapanga huko juu huko.
Na kitu nilichoshangaa wewe kukimbia. Wewe una ubabe wako wote kukimbia.
Mimi?
Basi kweli kuna timbwili.
Ah, mimi nimetoka mia. Yaani mimi nimetoka mia na penyewe nilipokutana na wewe nikajua labda unaenda hivi. Kumbe unaenda hivi.
Sasa ngoja nifanye kitu kimoja.
Ah, huku usiende bwana brother.
Ngoja kwanza. Tuende kwanza pale juu tukamcheki Poti na Gege kama wapo.
Eh.
Maana wasija wakawa wako kijiweni pale.
Ah.
Ehe, au umeona kipindi unatoka kule.
Mngenisikiliza.
Hata kidogo jamani.
Umesikia? Tukawacheki kina Poti na Gege ili Gege pale kama wako salama au vipi?
Ah, au vipi?
Eh. Kwa sababu unajua timbwili la huku sio mchezo ninavyokuambia. Hili timbwili kubwa. Wale madogo wamekamiana. Jana mimi nimesikia sana stori zao.
Eh, na amekamiana kweli yani.
Eh, mimi nakwambia watu watakuja kuuana kisa mademu rafiki yangu.
Sema umesikia?
Da.
Umesikia wewe ungemsikiliza huyu. Kwani
Ningemsikiza wewe, unataka nini?
Naombeni nanilio.
Unamwomba nani?
Ah.
Huyu, umeona huyu? Huyu demu mshamba. Sawa? Mimi nimepita hapa. Nimemwona, nimemsalimia. Sawa? Namsalimia mtu kwa simama kisilani. Simjui anijui, ila mimi nimemsalimia kwa upendo kabisa. Anaanza, oh, mimi sitaki mazoea na watu wa mtaa huu, wakaka wa mtaa huu, mimi sijui nini, yes sio sidai kuni.
Ah. Aya.
Kwa hiyo hapa ndo kajiona kamaliza kinoma, ni kuvaa vimidosho midosho hivi basi anajikuta kama sisi hatueleweki.
Ah, kumbe ndo kaongea na nini micharazo hiyo?
Sasa ndo maana analeta ushamba, ndo maana nikaona bora nimtupe. Pale, umeona pale?
Ah. Acha dharau wewe mwanamke.
Pale ndo tunapishana na huyu mwanamke katokea zake huko.
Da.
Sawa. Dada samani.
Eh.
Unasemaje? Eh, dada, mbona ni ugomvi? Sitaki kuongea na watu wa mtaa huu. Si lelelele. Haya, unataka kutena msaada, unataka msaada wa mtaa gani?
Lakini mngenisikiliza
Tungekusikiliza wewe redio.
Ah, yani umesikia. Yaani ujue siku nyingine usiwe hivyo kwa mtu mwingine.
Sio siku nyingine.
Umesikia dadangu?
Kwanza huyu, kwanza huyu sikia. Huyu kwanza.
Na kwanza uko anapoenda huko, ambush.
Achana naye huyu, lazima tutengeneze mazingira tumwibie.
Ah.
Siku tumkabe ili ajue kabisa kwamba yani hatakiwi kabisa kuzoeana. Yani hata kuzoeana na watu wa mtaa huu. Yes, hataki kuongea nao. Sisi hatutaki hata kuzoeana naye.
Sema msamehe tu.
Kwanza tembea. Tembea.
Nanilio.
Tembea. Oa dada.
Nisikilizeni basi hata kidogo.
Tutakuja kuchukua kisimu, tutakuja kuchukua
Eh.
Njia nayoenda mimi ndo alikuwa naongelea mpaka watu wameuliwa, basi nisindikizeni.
visaa, tutakuja kuchukua vindala.
Ah!
Tumekuja kuchukua kisimu, tutakuja kuchukua vindala, tembea.
Ah, anko yuko serious huyo. Yaani kumbe unaenda hivi? Alafu ndio unataka watu wakusindikize hivi? Mavi. Ah, huko watu wanauana mzee.
Poa.
We!
Umesikia je? Tuende tukaangalia kina Gege pale.
We!
Tuangalie kina Gege pale tujue tunafanyaje.
Jamani, msiniache mwenzio, nitauliwa.
Haya.